Wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu ili niwapashe yale ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, niko lako sikio, tusonge mbele kwa utaratibu. Rigathi Gachagua pamoja na bunge la kitaifa walikuwa na mpaka siku ya Jumatatu tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2024 kuwasilisha ushahidi wao, kila pande zote mbili ziweze kuwasilisha ushahidi wao kwenye bunge la Seneti kabla ya kesi kuanza kusikilizwa mnamo siku ya Jumatano. Na mimi ni mtu ambaye ninaamini sana kila ambacho mtangazaji wa Citizen TV Stephen Letoo huwa anakitundika kwenye mitandao ya kijamii. Stephen Letoo aliweza kuripoti hivi jinsi ambavyo unaona hapo. National Assembly submits to the Senate two pickups full of evidence against Deputy President Rigathi Gachagua, who submitted about 11 boxes of defense. Yaani Stephen Letoo anatueleza kwamba bunge la kitaifa lile ambalo liliweza kupiga kura 282 kumpindua Rigathi Gachagua kutoka mamlakani, waliweza kuwasilisha magari mawili ya ushahidi katika bunge la Seneti, ili hali Rigathi Gachagua aliweza kuwasilisha mabox 11 ya ushahidi hakuenda kujitetea ili asije akaondolewa mamlakani. Wapenzi watazamaji, this now shows how William Ruto is determined to impeach Rigathi Gachagua from power. Hii inaonyesha jinsi ambavyo William Ruto ameweza kuweka moyo wote, pesa zote za Wakenya kuweza kumpindua Rigathi Gachagua kutoka mamlakani. Magari mawili na yalikuwa na walinzi, walikuwa wamebeba nini? Magari mawili. Rigathi Gachagua anatuhumiwa kwa makosa 11. Kosa la kwanza wanamtuhumu aliweza kumtusi NIS, National Intelligence Service Director Noordin Haji. Je, wamebeba ushahidi kwa hayo mabox 11 jinsi ambavyo Gachagua aliweza kumdharau Noordin Haji? Number 2, bunge la kitaifa wanasema eti kwamba Riggy G ameweza kuiba 5.2 billion. Ushahidi gani ambao wameweza kuleta hapo ndani kwenda kuonyesha kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuiba hizo hela? Number 3, wanasema eti kwamba Rigathi Gachagua ameweza kuwadharau wabunge na kuwalazimisha waweze kumfuata. Ushahidi gani ambao wameweza kubeba pale ndani kwa hizo curtains 11? Let me tell you, let me remind you a little bit. Mimi nilikuwa supporter wa Azimio kufa kupona. Azimio, mimi na baba tulikuwa hivi. Baba akikohoa mimi nafuata. Lakini kipindi ambapo niliweza kugundua kwamba mzee anatumia wananchi ili yeye aweze kujinufaisha, niliamua kwamba ni heri niachane na siasa kabisa, kwa sababu ukifuata mzee, mzee atawaacha hanging aingie kwa serikali. Ukifuata William Ruto, William Ruto ndiye anawatesa. So mimi nikaamua tu wacha nikue bila mwanasiasa, wacha tu nikue hivyo bila mwanasiasa yeyote. Ikifika 2027 niweze kuangalia vizuri ni nani yule ambaye nitapigia kura, lakini sio hawa political class. Hapana, political class tulimalizana na wao. William Ruto anawatesa wananchi, Raila Odinga na yeye ameweza kuwaruka wananchi wale ambao waliweza kumpigia kura milioni 6.9, ameingia kwa serikali.
ile ambayo wananchi walikuwa wanakataa. Nikikumbuka kipindi ambapo Raila Odinga alikuwa anawasilisha kesi kwenye mahakama kuu, mahakama ya juu Supreme Court, kupinga uchaguzi wa William Ruto, Raila Odinga aliweza kuwasilisha gari nzima. Ilikuwa gari moja ama mbili, hata sikumbuki. Gari lori, not pickup, lori. Lakini katika ule ushahidi wote ambao Raila Odinga aliweza kuwasilisha, sisemi eti kwamba hatukukuwa na ushahidi. Mimi nilikuwa supporter wa Azimio, nilipigia Raila Odinga, nimempigia twice. Katika ule ushahidi ambao Raila Odinga aliweza kuwasilisha, Martha Koome aliweza kusema kwamba it is an hot air, kwamba hapakukuweko na ushahidi wa kutosha pale ndani. Sijui kama tulikuwa na ushahidi wa kutosha ama hatukukuwa nao. But Martha Koome aliweza kusema kwamba it is an hot air. Kwa sababu gani? Maybe ule ushahidi wa lori mzima uliweza kuwakalia ngumu sana majaji kupitia makaratasi yote kuweza kuperuse kujua kila kitu, kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba uko na pressure, uko na vitabu zaidi ya 20 unafaa kusoma kwa saa moja umalize. Kesho unahitajika kwenda kutoa kusikiliza kesi tena vile vile. So ladies and gentlemen, let me tell you, hii kesi ambayo bunge wameweza kuwasilisha ushahidi two pickups, magari mawili, ni hot air, haiendi mahali. They are just trying to scare Rigathi Gachagua in these remaining days so that he can resign. Hii ni kutishia Rigathi Gachagua, sio ni nini? Wanamtisha Rigathi Gachagua kwamba tumeleta ushahidi gari mbili, tumekupea window uweze kuresign. Kumbuka kwamba yule mbunge wa Gatundu North Elijah Kururia nilimuona siku ya Jumapili akimwambia Riggy G umesalia na siku 3 uweze kuresign. So angalia vizuri, aliweza kumtishia kwamba resign. Wananchi wakamuuliza, sasa mnaambia Riggy G aweze kuresign, amefanya nini? Ushahidi uko wapi wa kuonyesha kwamba ameweza kuresign? Riggy G kuresign kidogo kidogo, ndio hawa wameleta magari mawili ya ushahidi. I think they are just trying to intimidate Rigathi Gachagua in these remaining 2-3 days to resign before the Senate gives its final verdict. Because let me tell you, ladies and gentlemen, maseneta hawaendi kupitia yale magari yote ambayo wabunge wameweza kuleta kama ushahidi. Haki ya Mungu hivi, hawaendi kupitia yale magari yote. Sasa haja gani tudanganyane? Hawaendi kupitia because maseneta wako na usiku wa siku ya Jumatatu hii leo, wako na siku ya Jumanne, alafu Jumatano kesi iishe. Sasa unataka kuniambia haya magari mawili, zile boxes zote, alafu kuna ushahidi wa Riggy G boxes 11, watasoma yote? Watasoma yote kweli? Alafu tena wanaenda kusikiliza mashahidi. Yaani mimi naona kwamba serikali inataka kumuintimidate Rigathi Gachagua resign. And this one shows William Ruto's commitment to remove Rigathi Gachagua from power. Maseneta hawaendi kupitia ule ushahidi wote. Trust me what I'm telling you. Hawaendi kupitia ule ushahidi wote. Ha? Hawaendi. Sasa utakuwa unapitia karatasi introduction, uende sijui nini, uende kuangalia ushahidi. Kitu ambacho unataka kusikia ni ushahidi uko wapi? Haya makosa ambayo mnaita Rigathi Gachagua aliweza kufanya yako kwa katiba. Wanasema sijui Gachagua aliweza kunyang'anya mke wa Nderitu Gachagua mashamba, pesa, sijui nini. Ushahidi ambao umeweza kuleta hapo ndani unaonyesha jinsi ambavyo Gachagua aliweza kumnyang'anya mke wa Nderitu Gachagua shamba. At least Gachagua tunaweza tukasema kwamba hizi box 11, and I'm not supporting Rigathi Gachagua, get it from me. I'm not supporting Rigathi Gachagua or I'm not Gachagua's sympathizer. I'm neutral.
Nilikwambia kwamba nilipigia baba kura, baba akaruka sisi akaingia kwa serikali, nikaachana siasa. At least tunaweza tukasema kwamba haya mabox 11 ambayo Gachagua aliweza kuleta, maybe number one ni nyaraka za mahoteli, nyaraka za mahoteli kuweza kueleza kwamba okay, hapa iko hivi, hapa iko hivi, hapa hoteli fulani makaratasi yake ililetwa hivi, pesa ambazo serikali ilisema eti kwamba nimeiba hizi pesa ambazo niliweza kupewa budget nilifanyia hivi na hivi na hivi na hivi. At least yeye ataweza kuleta ushahidi, receipts hapa na pale, title deeds za mashamba ambayo wanasema eti kwamba ameweza kupora. Lakini sasa serikali ambayo inashtaki mtu wanaleta tu pickups. Do you think senators wataenda kupitia vitu vyote? Hii ni njia moja ya kumtishia Rigathi Gachagua aweze kuresign. I don't know what is your take. Let's wait the final verdict. My name is Mr. Eagle Ezra. Please remember to subscribe. God bless you. Asanteni sana.